Ile kitu mimi nasema, sina shida na Ruto kuendelea kudanganya Wakenya, sina shida na hiyo. Ile shida niko nayo ni kwamba kuna watu bado wanamwamini na bado wanamwamini. Ruto anasema kulikuwa na budget, Uhuru alikuwa na budget ya kuhonga majaji. Si amesema hivyo? Ati Uhuru alikuwa na budget ya kuhonga majaji. Na Uhuru wakati alikuwa rais, hii mahakama ilipitisha vitu mingi ya kupinga Uhuru, vitu mingi sana. BBI, gani ingine?
Housing.
Housing ya Uhuru mahakama ilipinga. Mahakama ndio ilisimamisha housing ya Uhuru, affordable housing.
Hata nullification of this election.
Ruto, Uhuru akasema nimeheshimu. Mahakama ndio iliangusha BBI. Uhuru na Raila wakasema tumeheshimu. Mahakama ndio ilisema Ruto ameshinda uchaguzi vizuri. Raila na Uhuru wakasema tumeheshimu. But Ruto anadanganya Wakenya. Rais Ruto anadanganya Wakenya ati mahakama, kuna watu wanahonga mahakama. Mtu kama Okiya Omtatah ako na pesa ya kuhonga mahakama? Okiya Omtatah ako na pesa ya kuhonga mahakama? Eh? Okiya Omtatah. Unajua Rais Ruto amechukua bunge ameweka kwa mfuko, parliament. Ile kitu ilikuwa imebaki ni mahakama. Unajua parliament saa hii vile iko, ndugu zangu, Wakenya wenzangu, I'm telling you the truth. Vile bunge iko saa hii haitetei maslahi yenu. Hiyo bunge iko pale kutetea maslahi ya watu. But bunge yenye tuko nayo saa hii, the current parliament, the 13th parliament is not there to represent the interest of the people. Iko kwa mfuko ya Ruto. Sasa ile kitu ilikuwa imebaki ni mahakama, na Ruto anapambana mpaka lazima hii mahakama aweke kwa mfuko. Na ile shida tuko nayo, tuko na Chief Justice ambaye hawezi simama aongee atetee mahakama. Maraga ndio Chief Justice ambaye hatutawahi kuwa na judge CJ mwingine kama Maraga, hatutawahi kuwa na mwingine. Maraga alikuwa anatetea mahakama.